Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu inayoitwa Mrembo Esther. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Janet hakutaka kupitwa na jambo kwa sababu sikio lake liliweza kunasa kila neno la dada yake kipindi ambacho alikuwa anamsimulia mama yake yale yaliyomkuta katika nyumba ya akina Damas. Basi katika sehemu ya pili tunaendelea na simulizi yetu nzuri kabisa kutoka hapa Emotion Worlds, simulizi za sauti. Kikubwa endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila inapoitwa leo. Karibu. Esther na mama yake walikuja sebuleni na kupata mlo wa usiku, kisha kila mmoja akatimkia chumbani kwake kulala. Chumbani Janet uvumilivu ulimshinda, akaanzisha mazungumzo baada ya kumwona dada yake amepoza hasira na minuno yake. Pole sana dada, mtoto mnoko sana wewe, nilijua tu umejibanza mlangoni ili upate umbea. Esther aliongea na wote wakaachia vicheko hafifu. Afadhali tabasamu angavu linaonekana. Kwa hiyo ulikuwa unataka nini? Ndio basi tena. Haya, hebu usinikumbushe machungu. Sitaki kumsikia huyo Damas. Ole wako uruhusu aingie hata siku moja katika mazungumzo yetu. Nitakutandika, nitakudunda wewe. Nitavuta vuta hizo nywele zako, mabutu yako kama vile nani. Nimlete wa nini sasa wakati umekufukuza kwao bila huruma dada? Achana nao, si wanaringa kwa sababu ya hela. Niache nilale mie. Janet alitulia kimya na kujifunika shuka vizuri, tayari kutafuta usingizi ambao haukuchelewa kumzoa na kumwacha akikoroma. Esther alijaribu kulala lakini usingizi uligoma. Fikra ziliendelea kuminya kichwa chake kwa mateso. Kuna wakati aliona maamuzi yake ni sahihi, yani chuki dhidi ya Damas pamoja na mama yake zikazidi kujengeka. Vile vile pia kuna wakati aliona kwamba amemhukumu Damas kwa kosa ambalo hakulifanya. Alikumbuka vyema tukio zima lilivyotokea na kubaki akimwaga machozi, kwani aliona kabisa anamkatiri bure kijana wa watu, kijana aliyekuwa hana hatia hata kidogo. Damas aliadhibiwa kwa makosa ya mama yake. Kichwa kiliuma, lakini mwili ulipochoka kunyanyasika kifikra uliruhusu kusombwa na usingizi. Esther akalala fofofo mithili ya gogo. Damas upande wake alipoondoka nyumbani kwao aliipiga simu yake, lengo kumtafuta mpenzi wake, lakini simu ya Esther ilipoita iliishia kukatika, na aliporudia tena na kuipiga tena na tena, simu ile ikawa haipatikani. Alitikisa kichwa chake kwa masikitiko makubwa sana, halafu akachukua usafiri wa pikipiki na kutoa maelekezo kadhaa kuhusu mahali anakohitaji kwenda. Baada ya Damas kumaliza elimu yake ya chuo kikuu, mama yake alimpatia zawadi ya gari, lakini kutokana na masharti kibao aliyomwekea hakutaka kuliendesha lile gari hata siku moja. Yeye usafiri wake akitaka kuwahi ni heri atumie wa watu wengine au Uber au bodaboda kuliko kutumia gari ya masharti kama waganga. Masharti yaliyozidi ambayo yalimfanya aanze kufanya matayarisho ya kuoa ili aondoke nyumbani kwa mama yake, kwa maana kukaa nyumbani ilikuwa ni kifungo au mateso. Basi Damas alifikishwa na bodaboda mpaka nje ya nyumba moja hivi ya kifahari. Aliteremka na kulipa ujira wa watu, halafu akajongea mpaka mlangoni na kubofya kengele. Muda sio mrefu alikuja mwanaume mmoja hivi na kuuliza vitu kadhaa, kisha akamfungulia na kumkaribisha ndani kwa bashasha kabisa. Karibu sana dogo. Tangu malize chuo huja lamba unyayo hapa. Umeanza kunisusa ndugu yako, si ndio? Bwana huyo aliongea na kufanya wote wacheke. Ah, Brojiru, hebu twende ndani, kuna mengi ambayo nataka kuyasawazisha kwanza. Nipo hovyo kaka. Na kaka yake akabadili mada, Kisha wakatokomea ndani ya jumba hilo. Walifika sebuleni na kukutana na mke wa Jiru pamoja na mtoto wao mdogo wa mwaka mmoja hivi na miezi kadhaa. Damas alimsalimia shemeji yake na kuketi kitako kwenye sofa mojawapo la manyoya. Walijumuika kushibisha matumbo yao, halafu sebuleni wakabaki ndugu wawili kujadiliana kitu. Na kusikiliza, kwa maana na kuona hutaki vitu vingi sana vipoe. Jiru aliongea na kujiweka tayari kusikiliza dukuduku la mdogo wake. Damas alimsimulia jinsi mama yao alivyothubutu kumkataa Esther huku akimrushia kejeli za ufukara wake. Jiru alibaki kusikitika tu baada ya kufahamishwa kila nukta. Nadhani sasa umeamini kwa nini mimi nilikosana mama. Yaani akitaka jambo hata kama hujapendezwa nalo basi hamfikii mwafaka. Aise, ni kweli, lakini mimi sitaki kukosana naye. Yaani sitaki kabisa kukosana naye kaka. Halafu Esther niliyekujuza machache kumhusu, nataka kumuoa kabisa bro. Mama ana zengwe nyingi sana. Ana mambo mengi nyumbani. Hebu fikiria gari aliyonunua. Yaani amenunulia mimi kama zawadi, lakini masharti yake kama mimi mtoto mdogo silitaki kabisa. Mimi nataka baki nalo. Nitapanda bodaboda au Uber, nitalipa kila kitu. Damas akaendelea kuleta hoja zito. Hapa hajawahi kuja hata siku moja, na ni siku nyingi sana hajafika, na hataki kumfahamu mkwe wake. Mimi sina haja naye, ni mama yangu mzazi, na huwa napita tu kumsalimia dukani kwake kwa kuwa ni mama yetu. Ila kuna vitu hapana, yani kuna vitu mama anavifanya, yani anatanguliza maslahi yake kwanza. Subiri nikusimulie mkasa wa kwa nini mzee hayupo nyumbani, kwa maana ulikuwa junk sana mdogo wangu, ulikuwa mdogo sana kipindi hicho, ndio sababu hujui kila kitu, kwa sababu yeye anashikilia uongo wake eti alitumbukia. Jiru aliweka kituo hapo kabla ya kuanza kusimulia kile kisa cha mkasa ambao kilimtokea baba yao, mkasa ambao alijua Damas angeachwa gizani. Damas alitikisa kichwa kuafiki kaka yake kuendelea. Basi akaanza kumsimulia mdogo wake Damas, na story yenyewe ilikuwa ni hivi. Alikuwa anamuelezea mdogo wake kwamba kipindi Damas ni mdogo, akiwa na miaka 2 pekee, huku kaka yake akiwa na miaka yapata 10 hivi, baba yao alipotea nyumbani kwenda kusikojulikana. Ilisemekana kuwa alitoroka familia licha ya Jiru kudokezwa mambo kadhaa na watu wengine tu, lakini maneno ya mama yao yalikuwa ni kwamba baba yao aliwatoroka ili wateseke. Kitu kilichoacha maswali mengi ni kuwa kwa msuli wa vibunda vya fedha aliyokuwa nao baba yao angeweza vipi kutoroka? Haikuingia akilini kwamba tajiri anatoroka familia yake bila sababu zenye mashiko au sababu za msingi. Jiru alijua tu kuna siri imefichwa, lakini akabaki na maneno ya mama yake pekee baada ya kukosa mtu wa kumwambia ukweli. Siku zilikata makasia kwenda mbele, na Damas aliyekuwa mdogo akamezeshwa uongo ule ule ili azidi kumchukia baba yake ambaye alimuona kwenye picha tu. Akili ya kitoto aliyokuwa nayo kabla baba yao hajaondoka asingeweza kumkumbuka kabisa. Mtume, kumbe maneno ya mama yao yalizidi kupandikiza chuki dhidi ya mzee wa watu ambaye hakuna aliyefahamu ukweli wa madhila aliyomkumba. Jiru hakumchukia baba yake kabisa. Aliuonja upendo wa baba na haikuwa rahisi kumchukia ghafla, lakini kwa Damas ambaye tangu anajua kuzungumza, sumu kali ya kumchukia baba aliyoendelea kulishwa ilijitawanya kila kona ya mtima wake, na kweli alifahamu kuwa baba yao hakuwapenda na ni mama aliyewapenda. Baada ya Jiru kumaliza kidato cha 4, alikataa kuendelea na shule akidai hakuna mwanya wa fedha anaouona kupitia makaratasi yanayoendelea kubungua tu ubongo wake na kumchosha. Mama alikasirika sana na kutamani amfukuze.
Jiru aligoma kufanya hivyo na alianzisha jitihada za kufuatilia duka mojawapo ambalo liliandikwa urithi wa jina lake. Kweli umri uliruhusu kabisa na rasmi likaenda kwenye himaya ya mamlaka yake, yani mamlaka ya Jiru. Mama akaambulia patupu. Jiru akaanza kuendesha kitega uchumi chake. Akili yake pevu ikaendesha kwa weledi mkubwa mpaka akajikomoa kiuchumi baada ya kupata uzoefu na vile marafiki alikuwa nao wengi walimshika mabega na kuhakikisha anapata kuishi vizuri. Huo ndio ukawa mwanzo na uhasama kati ya mama na mwana. Mama hakutaka Jiru akanyage nyumbani. Hakutaka kabisa aonekane nyumbani kwake tena, hata kwa bahati mbaya. Jiru akatii maagizo hayo potofu na kuendelea na maisha yake mpaka alipokuja kuoa, na mama hakutaka kabisa kushirikishwa kwa chochote. Maisha yalimnyokea vizuri na akawa anadunda na kufanikiwa kuanzisha maduka kadhaa ya uzayo vifaa vya ujenzi na mengine ya vifaa vya kielektroniki. Hivyo ndivyo baba yao alivyowakuza na kuwazoeza, na ndio sababu hakutaka aache. Kutoweka kwa Jiru kulifanya Damas aegemee kwa mama na kuamini kila asemalo. Damas aliendelea kusoma mpaka alipofanikiwa kumaliza elimu ya chuo kikuu na kurudi Morogoro kuungana na mama yake kufanya biashara za nyumbani. Kumbe baada ya Jiru kufanikiwa kunyang'anya duka mojawapo kwa mama yao, lilisalia duka jingine ambalo umiliki ulikuwa ni halali kwa Damas. Lakini cha ajabu ni kwamba mara baada ya mama kuona anaweza kukosa kila kitu, akaanza kulifilisi na kuhamishia kwenye matawi yake ambayo alikuwa kaanzisha kidogo kidogo. Mama alipukutisha kila kitu mpaka biashara ikafa dukani pale. Mama alikuwa mjanja kweli, alicheza mchezo kwa mtindo wetu wa kuogelea, yani unazamia hapa halafu unaibuka kule. Alididimiza duka la Damas na kuamsha lile la kwake. Masikini Damas, kijana mdogo tu, akiwa shule haelewi kitu. Urithi wake halali ulizoroteshwa na eneo likauzwa kabisa, yaani kufuta ushahidi. Upande wa pili ndiko mama yao akaweka nguvu kubwa, kwa sababu anajua vitu ni vyake ambavyo vitakuwa ni halali na umiliki unathibitika. Damas aliendelea kuishi kwa mama yake asijue lolote. Alibaki kufanya matayarisho ya kuoa ili ang'atuke nyumbani hapo. Lakini mama yake kuona binti ambaye Damas anamleta ni wa kumudu mchicha na mboga nyingine za dagaa, basi akagomea na kuleta mambo yake ambayo aliyaleta, hasa dhihaka kwa yule binti mrembo ambaye ni Esther. Usiniambie kaka, kwa hiyo hayo ndio yamejificha nyuma pazia? Damas aliyekuwa gizani aliuliza baada ya kufahamishwa mbichi na mbivu. Ndiyo, nilipanga kukwambia baada ya kumaliza chuo. Sema unajifanya hutaki kuja mdogo wangu. Ugomvi wa mama usitutenganishe sisi. Sisi ni ndugu wa pekee kabisa. Usinitupe mdogo wangu, Jiru aliongea huku akitabasamu. Damas ambaye bado alikuwa kwenye dimbwi la mawazo akiachakata vyema maneno ya kaka yake, alitabasamu huku akiafiki ushauri wa ndugu yake. Basi msikilizaji, maongezi yakawa hivi. Akaendelea kumuuliza kaka yake, naomba unieleze kuhusu baba, nijuze ilikuwaje mpaka kaondoka na ni wapi yupo? Damas akarudisha swali kwa kaka yake. Kaka yake alitikisa kichwa kukubali na kuanza kusimulia kisa kingine ili amfunue Damas mengi asiyoyajua kuhusu mama yao. Basi story kuhusu baba yao ilikuwa hivi. Baada ya Jiru kujitenga na kuishi maisha yake, siku moja akiwa kwenye duka lake alilolifungua sehemu nyingine kabisa, aliishuhudia sura ya baba yake mzazi mbele yake. Hakuamini kwa kuwa ilipita miaka zaidi ya 10 bila kumtia machoni. Licha kupita muda mrefu kiasi hicho, bado Jiru alikuwa na kumbukumbu zake zote kabisa. Alimkaribisha ili wazungumze mengi yatakayojibu maswali ya kila mmoja. Kabla ya baba yao kuondoka nyumbani kwake, kuna jambo lilitokea ambalo mama yao akina Damas baadaye alikuja kulipindisha lionekane la ukweli. Ilikuwa ni hivi: kutokana na baba yao Damas kuwa na miradi ya kutosha pale Morogoro, aliweza kumpachika mkewe mamlaka kumsimamia baadhi ya miradi ikiwemo maduka, mifugo na hata ardhi. Na hii ilitokana na mavuno makubwa ya bwana huyo ambayo alikuwa anafanya. Basi aliaminika katika kila kampuni na alikuwa na uwezo kukopa mamilioni ya fedha tu ili kuendesha miradi yake. Uwezo huo alikuwa nao hata pia kulipa iliwezekana pia. Kuna muda aliamua kukopa, lakini mambo hayakwenda sawia kabisa wakati wa marejesho. Basi akaamua amfahamishe mkewe kuwa anataka kuua baadhi ya miradi yao ili wafidie madeni yake ambayo yapo kwenye system. Mke akawa mkali na kukataa katu katu. Baba yao akaona huyu mwanamke ni vipi? Vitu nimempatia mimi, usimamizi ni wa kwangu pia ambao nimempa, lakini analeta ubabe na madaraka dhidi yangu. Haleti ushirikiano katika kupambana na haya matatizo ambayo yamejitokeza. Baba yao aliendelea kutafiti ile kukataa kwa mke wake ni kwa sababu gani, lakini mwisho wa siku akaja kugundua kwamba madeni yaliyokuwepo katika biashara za mke wake ni makubwa kuliko hata ya kwake. Akajiuliza kwamba mke wake alikopa vipi hizo fedha? Kiukweli haikueleweka amefanyia kazi gani. Nguvu zilimuishia baba yao na akaamua kughadhibika kwa sababu alipogundua mke wake alificha fedha kwenye miradi ya kando ambayo alikuwa ameianzisha. Akapiga goti kuomba asaidiwe, lakini mama Damas alibinua midomo yake na kujibu hawezi kupoteza pesa zake kwa jambo lisilokuwa la faida. Wenye pesa zao wakaja kudai, na walipokuta patupu wakafanya taratibu za kutaifisha mali zote za baba yao Damas. Kwa kweli wakafanikiwa. Yalipona maduka mawili tu na nyumba ambayo vilikuwa chini ya umiliki wa watoto. Deni lililokuwa kwenye maandishi ya nyarakani likaisha, lakini akabaki madeni madogo madogo ambayo ni ya mkononi. Lakini pesa hakuweza kuzilipa. Walipoanza kumfanyia mawindo makali akathubutu kuondoka, yaani kukimbia mbali kuiacha familia yake. Mke wake angeweza kumsaidia, lakini ndio kwanza alizidi kushupaza shingo yake na kumfanyia dhihaka mume wake. Maduka mawili na nyumba zilizobaki vilikuwa hazina kubwa sana kwa watoto, lakini Jiru pekee ndiye aliweza kunufaika nayo. Damas hakuambulia kitu, kwa maana tayari gawio lake lilimegwa na kuliwa kimya kimya na mama yake. Wakati huu bwana huyo alipofika mbele ya Jiru alikuwa akihitaji msaada, na Jiru kwa kuwa alikuwa vizuri kiuchumi aliweza kumsaidia baba yake kwa vingi sana, kuanzia makazi, chakula na vinginevyo. Alibakia Damas tu kwenda kuonana naye. Kaka, ina maana wewe ni msiri hivyo? Unaishi na mzee hapa mjini na hujawahi kunijuza? Damas alihoji baada ya kaka yake kumaliza kusimulia kisa chote. Alipigwa na bumbuazi lililomwacha ameduaa tu. Tulia dogo, nilikuwa nasubiri akili yako ikomae, kwa maana isingekuwa rahisi sana kuelewa ukweli ikiwa bado ni mtoto wa mama kudeka muda wote, kula kulala. Jiru alihitimisha na kucheka. Dogo, komaza kichwa. Bro, kuhusu Felista ipoje? Kwa maana sina story kamili. Sawa. Unajua baada ya baba kuondoka ikapita miaka kama 5 hivi ndio akapatana na huyo baba yake Felista. Mimi nilimchukia wazi wazi huyo baba. Mama alikuwa akinikong'ota acha tu. Kumbe huyo bwana alikuwa na familia yake na hivyo walikuwa tayari. Bi mkubwa alikuwa na ujauzito wa Feli. Yule bwana akakataa kumuoa kabisa mama kama walivyokubaliana hapo mwanzo. Basi ndio Feli akazaliwa na mama akaamua kuishi pamoja naye. Mimi nilimchukia hatari yule baba, na ana bahati niliwahi kuondoka maskani nikawaacha kabisa na maisha yao.
Sema bro, wewe na mama hazihivi kabisa. Unajua hajawahi kukusemea kwa uzuri hata siku moja. Yaani kila baya ni la kwako. Tusiende huko. Lakini ndio hivyo, mama alitulia baada ya hapo na mengine unafahamu wewe. Mimi tayari nilikuwa kando. Nashukuru sana kwa kunitoa gizani bro. Usiwazi mdogo wangu. Mtu akiwa gizani hawezi kujua kwamba yupo gizani mpaka aone mwanga ndipo atakiri kwamba alikuwa gizani. Nenda kalale. Kesho nitahitaji kufahamu mengi kuhusu shemeji yangu, si ndio? Hata kama hamtaki, lakini mimi niko pamoja na wewe mdogo wangu. Jiru aliongea na kugonga tano na mdogo wake. Kila mmoja akaingia chumbani kwake baada ya maongezi mazito yaliyochukua masaa kama mawili hivi. Ukutani saa ilionyesha yapata saa 7 usiku. Damas alijitahidi kulala, lakini masahibu yaliyotokea kwao pamoja na mengi ambayo Jiru alimsimulia vilimnyima usingizi kabisa na kuambulia mang'amung'amu. Saa 8 usiku ilipotimia bado aliendelea kugagaa kitandani mithili nyoka aliyemwagiwa mafuta ya taa. Macho yalikuwa meupe kabisa. Aliendelea kuteseka kwa jinsi alivyoutesa moyo wa Esther. Ilikuwa ni kama aliukita moyo huo kwa ncha kali ya kisu bila huruma. Aliamua kurudi sebuleni na kuwasha runinga yake ili atazame filamu kadhaa za kutisha. Hapo ilikuwa ni afadhali kidogo. Akili ilitulia, lakini usingizi haukuja mpaka inafika asubuhi. Shemeji yake alimkuta asubuhi na kusalimiana naye. Alishangaa kwamba kipi kilimfanya asilale. Jiru alifuata na kuanza kumcheka kimasihara hivi na kuamuru ajiandae, wakapunga upepo pembeni mwa mji ili akili ya Damas angalau itulie. Damas alifanya maandalizi kidogo na kutoka nje. Wote walijipakia kwenye gari na Jiru akanyonga usukani kwenda nje. Gari ilitii na safari ya kwenda anapopafahamu Jiru ikaiva. Damas alikuwa na simu yake akiendelea kumpigia Esther, lakini mambo yalikuwa ni yale yale, simu ilikuwa haipatikani. Gari ilifunga breki nje ya hoteli fulani hivi ya hadhi pembeni kidogo mwa mji. Wote waliteremka na kuchukua meza ya nje wakiendelea kupigwa na upepo safi kivulini. Mhudumu alipochangamkia wakaagiza vifungua vinywa vya hadhi ya hoteli pamoja na supu pembeni. Yote yalifanyika ili kuiliwaza akili ya Damas ambaye bado akili yake iliendelea kuchakata maneno ya kaka yake pamoja na mauzauza ya mama yao. Walihudumiwa haraka na ndipo Damas akaelezea machache kumhusu Esther na kaka yake akaunga mkono kuwa asitetereke na maneno ya mama yao, bali afuate hitaji la moyo wake, achague kile moyo wake umependa. Ushauri huo ulimweka njia panda Damas. Kwa namna anavyomfahamu mama yake, ilikuwa ni ngumu sana kubadili msimamo wake, na endapo angelazimisha basi yangejirudia yale yale ya Jiru, yaani kukosana na mama au kuepuka kabisa hiyo familia, yani kutoendelea kukaa hapo. Hakutaka kushuhudia hicho kitu kikitokea hata kidogo. Hakupenda kuishi na mama kwa chuki. Damas aliogopa maisha ya kuogopana kama paka na panya. Basi alitikisa kichwa tu kukubali ushauri wa kaka yake, lakini hakujua kama ungeleta suluhu ya penzi lake na Esther kukubali kuendelea mbele ya mama yao mkorofi. Basi asubuhi na mapema Esther aliamka mapema sana huku akili ikiwa imesawajika vyema. Akawahi kufanya usafi wa mazingira pamoja na matayarisho ya kifungua kinywa kama ilivyo ada kwa kila siku ambavyo alikuwa anafanya. Janet aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha 4 aliamka na kukuta kila kitu tayari, na alipomtazama dada yake alimshuhudia akiwa amerudisha furaha yake yote kama kawaida. Alimkumbatia kwa furaha baada ya kupendezwa na hali hiyo. Hakutamani kumwona akiteseka ili hali yupo naye. Isingependeza eti ashindwe hata kumfariji. Walipata kifungua kinywa pamoja na haukupita muda mama yao aliungana nao. Walitoa salamu yenye taadhima na ndipo mama yao akafurahi kuona binti yake ni mwenye furaha.
Janeti akaaga na kwenda zake shule, nyumbani wakabaki wale wale wa siku zote. Nisikilize vizuri mwanangu. Mama Esther alivuta umakini wa Esther kabla ya kuanza nasaha zake. Ndiyo mama, nakusikiliza. Yule kijana achana naye kabisa. Sitaki hata kumwona mbele yangu. Jana wamekunyima furaha, nadhani umejionea mwenyewe. Wenye pesa wamejawa na dharau sana kwa wale watu ambao wako choka mbaya kama sisi. Sawa mama, lakini Damas hana moyo wa hivyo. Esther hakutaka kumhukumu moja kwa moja Damas kama vile mama yake alivyokuwa akifikiria. Mama, unajua yale makosa hakuwa ni ya Damas. Pamoja na aliyotokea yote, bado moyo wa Damas ni mzuri. Esther alijaribu kumtetea Damas kwa kudhihirisha kwamba moyo wake ulikuwa bado unampenda Damas. Masaa kadhaa aliyomnunia tayari alijikuta akimkumbuka mno. Usitake kunieleza kuwa unarudi na hasira zako hapa kutupatia kazi ya kukubembeleza ukiwa unajiliza hapa. Mama, lakini Damas nampenda. Hana roho mbaya kama ya mama yake. Sasa mama yake akikukataa huko, kitu ambacho unaking'ang'ania kitafika wapi? Kwa hiyo nifanyeje sasa mama? Tulia mwanangu. Utapata mwanaume anayekupenda kwa dhati pamoja na hali yako. Usiwakurupukie hawa. Jiangalie mwanangu. Tazama, unatukanwa, unafanyiwa dhihaka, tena dhihaka kubwa. Achana nao kabisa. Mume Mungu atakuletea mtu sahihi mwenye hofu ya Mungu, tena wa kukuoa bila kuzingatia hali yako. Sasa namwachaje? Nashindwa kabisa kumtoa akilini. Esther alibaki kudadavua vizuri na saa hizo. Alikosa kufikia mwafaka wa lipi ashike au lipi aache. Alibaki kutafakari kwa kina, na alipokosa jawabu akasuuza vyombo vichafu na kumfuata mama yake kazini, kwani tayari alikuwa ameshatangulia. Kitendo cha Esther kutua mguu mashineni kikawafanya akina mama pamoja na mabinti wengine kumchangamkia, kwani ni siku kadhaa hakuonekana. Muda ambao hakuonekana ndio aliutumia kujitayarisha ili tu ajiweke sawa kwenda kutambulishwa nyumbani kwa kina Damas, sehemu ambayo aliambulia kufurumushiwa maneno makali mithili ya mwizi. Hakutaka kukumbuka hata kidogo kilichotokea. Alisalimiana nao vizuri tu huku akionyesha uso wenye furaha kwa nje, kumbe ndani ya moyo wake kulikuwa kuna vuja damu. Walisaidiana na mama yake kupepeta chenga za mchele pamoja na upande wa kusaidiana kuanika mipunga ya mabosi wao ili tu ile pesa ya kula ipatikane. Esther aliyakumbuka vyema maneno ya mama yake. Esther aliyakumbuka vyema maneno ya mama Damas yaliyougusa ufukara wake. Akajikuta akipata hasira kuona mtu anadharau njia halali ya wao kujipatia riziki zao. Alitikisa kichwa tu na kujifunga kanga vyema, kisha akarudi kusambaza mpunga ulioanikwa. Baadaye wakati wakipumzika, Esther aliketi pembeni kidogo akiwa na mama yake kupokea nasaha kadhaa. Masikio yake yote yalikaa chonjo kunyaka kila neno. Usikivu wake uliongezeka maradufu. Mama akatiririsha maonyo na ushauri fulani usiokera. Yaani walivyokuwa wakiongea kama marafiki tu wanaopiga soga zao kwa pamoja. Hayo ndio yalikuwa maisha ambayo Esther walikuwa wakiishi na mama yake tangu muda mrefu. Hayakuwa maisha paka na panya, kuogopana muda wote. Hakukuwa na ugomvi au kuviziana kama maadui vile. Naomba uniazime simu yako. Rafiki yake Esther alimfuata hapo akihitaji simu. Ah, sipo nayo, nimeiacha nyumbani. He, makubwa. Wewe ni wakuacha simu nyumbani? Au ndio imejifia hutaki kusema? Hamna. Ni nzima. Basi tu nimekuta haina bando, nikaamua nitupe kando. Maswali yaliyokomea hapo na Esther aliachwa hapo. Macho yanayotaka kushuhudia maneno Toka kwa mama yake yakaupamba uso wake. Acha utoto, unajinunisha mpaka simu. Mchana ukienda kupika uje nayo, utakosa hela mjini hapa. Unasusia hadi simu kwa lipi? Mama aliongea kwa kicheko chenye mzaha sana, kisha akanyanyuka na kuondoka. Esther alitafakari na kuona ni kweli hakuna la maana kuizima simu yake mpaka muda huo, kisa tu cha kutukanwa na mama yake Damas. Siku hiyo iliisha vizuri. Usiku ule baada ya Damas kuondoka kwao akiwa amekasirika mno, kitu ambacho Felista alikishuhudia vizuri. Felista alinyosha mpaka kwa mama yao ili kwenda kutafuta sababu zilizoleta yote hayo. Alimkuta mama yao akiwa amekaa sofani, hana hata habari. Mama, mbona kaka Damas ameondoka kwa hasira sana? Felista aliuliza huku akiogopa kujibiwa majibu ya unikome. Mwache, amekuwa siku hizi. Hapa ni nyumbani kwao tu, atarudi siku moja. Anajifanya jeuri yule, atakuwa amemfuata nyang'au mwenzake. Mama huyo alijibu bila kutikisika hata kidogo. Felista akashindwa kujijibu ni wapi mama yao alitoa ujasiri wa kuonyesha chuki za waziwazi kwa watoto wake kiasi kile. Unaguna nini? Kwanza nisikilize vizuri. Sitaki kusikia eti hata siku moja mmemruhusu akakanyaga hapa humu ndani. Unanisikia vizuri? Ndiyo mama. Mwambie na huyo mwenzio jikoni, maana yeye ndiye anajifanyaga mama huruma huruma hapa. Mama huyo alizungumza hayo akimaanisha taarifa hiyo imfikie hadi dada wa kazi. Felista alifuata njia ambazo alikuwa anahitaji mama yake, yaani alifyata mkia kabisa na kufunga zipu mdomo wake, kisha akachanganya miguu mpaka jikoni alipokuwepo dada wa kazi. Hakutaka kukorofishana mama yao aliyekuwa mkali mithili ya mbogo, yaani kwenye ulimi wake huwezi kufua dafu endapo ukaingia kwenye 18 zake. Dada wa kazi alijuzwa yote na kukubali kutekeleza atakavyo bosi wake ili kulinda kibarua chake. Tukielekea hotelini, Damas na Jiru waliendelea kupata kifungua kinywa huku stori za kuvunja mbavu zikishika hatamu. Simu ya Damas ikaita. Itakuwa shemeji huyo. Nyakua simu haraka, Jeru aliongea huku akitabasamu. Damas hakuchelewa kuchukua simu, lakini alipotazama kioo alikunja sura na kupokea. Alikuwa ni Felista aliyempigia. Kuna habari gani huko? Damas alizungumza baada ya kusogeza simu yake sikioni. Kaka, hata salamu jamani. Acha kudeka basi. Mama amekutuma uniulize nini? Mbona hivyo ka Damas? Nilitaka kujua kama upo sawa, maana mama alinifurusha kwa maneno makali sana pale tu nilipomuuliza kuhusu wewe. Kuna nini kwani? Hebu achana na hizo habari. Sitamani kuzungumzia hayo kabisa, maisha ya Feli. Please. Pole sana ka Damas. Hata mimi sijafurahishwa na kilichotokea. Kama hutaki kuniambia, sawa tu. Felista alianza kujidekeza ili tu kaka yake afunue mambo yote ambayo ilikuwa imetokea. Damas hakuwa akimchukia hata kidogo. Walivana na Felista alimheshimu sana na kumwambia vingi, na yeye hakuona haja kuficha kila kitu. Umeanza kulielea kwenye simu. Basi mama alimfukuza wifi yako jana pale tu ambapo nilikuja kumtambulisha. Alafu sababu zake hata sizielewi. Mengine nitakufahamisha zaidi pale ambapo nitarudi nyumbani. Pole sana ka Damas. Angejua nilivyompenda sasa, atajua mwenyewe. Yule ndo tushampenda na hatupo tayari kumpoteza. Felista aliongea kwa madeko na kufanya wote wacheke, kisha simu ikakatwa. Maneno hayo yalimpa nguvu Damas, akatengeneza tabasamu mwanana usoni mwake. Waliendelea kuzungumza vingi na kaka yake. Baada ya kuridhika, walijitosa garini na Jeru akaongoza gari mpaka nyumbani. Gari ilikuwa ni kifahari, lakini pia nyumba ilionekana katika macho ya Damas ilikuwa ni ya kifahari sana. Walipokelewa hapo na mfanyakazi aliyewakaribisha ndani.
Wakati Jiru akinyanyuka na kuongozana na yule mfanyakazi wa kike wakaingia chumbani. Sebuleni akabaki Damas akitupa macho yake kila kona ya jengo, akishuhudia uzuri uliotawala kila kitu, kuanzia nakshi zake pamoja na samani za bei ya kutupwa. Alinyonga shingo yake kutazama kuta, na ndipo alipoishuhudia picha kubwa ikiwa inaning'inia ukutani huko pale tu macho yake yalipotua. Alinyanyuka na kuongoza miguu yake mpaka ilipo ile picha. Alipoifikia alishuhudia watu wanne wakiwa wamesimama, mwanaume mmoja na mwanamke pembezoni mwake. Alionyesha kuwa ni mkewe. Mbele yao walisimama watoto wawili wavulana, mmoja mkubwa kidogo aliyesimama wima, halafu mkono wake wa kuume akiushika mkono wa yule mdogo. Sura za wote hao wawili kwenye picha zilionekana kujawa na tabasamu sana, na ilionyesha pindi inapotolewa hiyo picha walikuwa ni wenye furaha haswa. Wakati akifinya jicho lake ili aanze kutambua mmoja mmoja katika ile picha, ndipo vishindo vya miguu nyuma yake vikamfanya aachane na zoezi hilo na kugeuka haraka. Jiru na yule mfanyakazi wa kike waliendelea kumkokota mzee mmoja aliyeonyesha kuwa dhaifu na goigoi, kisha wakamsaidia kumkalisha sofani. Damas alijongea kwenda alipokalishwa mzee huyo aliyeshindwa kumtambua kwa sura yake. Macho yake alimtazama vyema, lakini akilini mwake hakuna kumbukumbu yoyote juu ya mtu huyo iliyokuja. Damas, huyu ndiye mzee sasa. Jiru alimwambia hivyo ili kumtoa kwenye dimbwi la fikra za kujiuliza ni nani kwani. Damas alionyesha kushindwa kumtambua kabisa. Kweli tena, naona sura tumefanana kabisa, Damas aliongea huku akimsogelea bwana huyo na kumpatia salamu. Yule mfanyakazi wao aliyoletea vinywaji na kuwapisha kwenye mazungumzo yao. Shikamoo baba. Marhaba Damas, umekuwa hivi kweli? Ashukuriwe Mungu. Najivunia sana wanangu kuwa na akili hivi. Mzee huyu alizungumza kwa shida sana, lakini maneno yake yalisikika na kueleweka vyema masikioni pa kila mmoja. Baba, nini shida? Mbona upo hivi? Usiwe na mashaka kuhusu mimi. Nashukuru sana na ninafurahi kwamba mnajitambua, mnaweza kujitegemea. Hilo tu ndio furaha yangu. Sikia Damas, mzee anasumbuliwa na magonjwa kadhaa, ndio maana yupo katika hali hiyo, lakini uangalizi anapewa mzuri kabisa. Jiru akadakia. Sasa kwa nini mmemtupa huku? Si ungeishi naye kwako tu bro. Acha kabisa dogo, hujui anawindwa vipi mpaka sasa. Akikamatwa pale, si ndio watampoteza kabisa? Acha tufurahie uwepo wake, hata huku huku kifichoni walimwengu hawana utu kabisa. Hawatojali kama ni mgonjwa, ila watakachoangalia ni maslahi yao tu. Sawa, nimekuelewa bro. Maongezi mengine yalimfunua mengi Damas. Damas aliyekuwa gizani alibaki mdomo wazi akishangaa, kumbe baba yao alikuwa vizuri sana kipindi wao wadogo, lakini tamaa za mama yao ndio ziliharibu kila kitu na kuvurunda familia mpaka kupelekea bwana huyo kuondoka. Damas alimwonea huruma baba yake, kwani kuna mengi alipitia mpaka kufika hapo. Wakati huu hakuweza kujipatia uangalizi tena. Alikuwa ni mtu wa kusaidiwa mambo mengi sana na wasaidizi. Chozi la huzuni lilimdondoka Damas na kumwacha akitikisa kichwa cha masikitiko tu. Bado akili yake iliendelea kufanya udadavuzi yakinifu kwenye maneno aliyoambiwa. Alishindwa kuyaamini kabisa. Mzee alipochoka aliomba akapumzike, na kwa kuwa Damas alionyeshwa nyumbani hapo, basi kuja isingemsumbua kabisa. Sebuleni walibaki na Jiru. Njoo hapa sasa ujionee kipindi ukiwa mdogo ulipenda kucheka. Jiru aliongea hivyo walipoisogelea ile picha ukutani. Da, kweli mzee alikuwa pazuri. Umeona alivyopigilia pamba kali za kipindi hicho? Yaani mifuko yake ilikuwa inapumua vibunda tu. Damas alichagiza hayo wakati wakiichambua picha familia yao. Tulikuwa na furaha sana kipindi hicho. Kumbe bi mkubwa alikuwa na jambo lake la kuharibu kila kitu.
Basi tu kwa kuwa ni mama, lakini nikiangalia tabasamu lake kwenye picha ni la mnafiki shababi kabisa. Kwanza imefikaje hii picha huku? Tulie mdogo wangu. Nilileta picha hii baada mzee kuihitaji. Ninazo kibao kule kwangu. Siamini. Nakuja kumfahamu mzee wakati huu anaumwa na hali yake si nzuri sana. Tumshukuru Mungu tu, kwani kuna ambao hawajawahi kuwaona hata siku moja wazazi wao. Japokuwa madaktari wamesema hana muda sana, hivyo tumfariji hivyo hivyo tu atoe upweke. Sawa. Kila nitakapopata nafasi nitakuja huku bro, maana mama ndio kanivuruga kabisa. Natamani kuhama kwake, basi tu ni vile sina msuli wa vibunda. Usiwaze dogo, kuna mambo nashughulikia. Kikaa sawa, tutafanya namna yote ili ujishikize mahali, sio kwa bi mkubwa kule. Aminia kaka mkubwa. Tena okay, nilisahau kabisa. Usije kugusia kitu chochote kuhusu kukutana na mzee. Yaani nazungumzia ukienda kwa bi mkubwa, kwa sababu huenda akaleta varangati zake huku. Mwache aelewe ajuavyo, asijue kitu. Hakuna kitakachoharibika bro. Basi waliagana na yule mfanyakazi na kujitosa garini, kisha mlinzi aliyofungulia geti wakang'oa nanga na kuondoka zao. Jiru alimsindikiza mdogo wake hadi jirani na nyumbani kwao, kisha akashika safari yake. Kwa kuwa ilikuwa ni jioni, Damas alinyoosha mpaka nyumbani kwao ili kwenda kukamilisha vitu kadhaa kwanza. Basi msikilizaji, kitendo cha Damas kusukuma geti lao na kujitosa ndani kilimkurupua Felista aliyekuwa ameketi kitini chini ya mti akipunga upepo huku akiperuzi simu yake. Felista alikuwa anapenda sana mno kujipumzisha sehemu hiyo kama kunguru na jalala lake karibia kila siku. Alitupa macho yake getini na kumwona Damas akiingia. Alitoka mbio na kwenda kumkumbatia kaka yake kwa furaha. Alimkumbuka mno. Hebu niache basi, niachie bana. Hebu niachie bana. Mbona nina mijasho halafu unaniparamia tu. Damas akatania kidogo. Najali basi kaka. Karibu nyumbani ka Damas, yani nimekumisi sana. Yani siku kadhaa tu kwangu ni kama mwaka. Sitaki ugomvi bana. Okay, nimekuja sasa. Kwanza bi mkubwa yupo uko ndani? Hayupo. Mimi mwenyewe ndio naingia hivi. Nimeanza kula Ijumaa yangu mapema kabisa hapa nje. Si unajua ndio weekend. Pale kwenye kiti chako unapotagiaga mayai. Kwanza niambie basi, maiwi mzima? Felista hakupumzika, ilikuwa ni maswali panga pangua. We mtoto, yani hayo ndio mambo unayoyapenda tu kuyazungumzia, si ndio? Kwani kuna ubaya gani sasa kaka? Naona raha kupata maiwi. Felista akachapa maneno hayo kwa kicheko cha tambo. Nisikilize basi, nikiweka mambo sawa nitakwambia. Mimi sio wa kukuficha vitu vizuri kama hivi. Yani tena wewe ninavyokupenda. Yani unaongea kama nini mdogo wangu. Hayo ndio maneno sasa ambayo nayapenda. Yani ndio maneno ambayo nataka kuyasikia. Na waombea mfike pazuri, tena mbali, yani mpae juu kileleni. Damas alitikisa kichwa kukubali asemayo mdogo wake, kisha akajitosa ndani. Damas alipitiliza kuoga ili kutoa uchovu. Alipooga alikuja kuitwa na dada wa kazi, kwani tayari usiku ulikuwa umeingia. Damas alihitajika kwenda kula mezani, lakini alikataa. Niletee huku huku, siji sebuleni mimi, alimwambia hivyo dada wa kazi. Jamani msikilizaji, kuna muda hawa dada wa kazi wanapitia mambo mengi sana, lakini changamoto hizi wanabaki nazo katika mioyo yao. Basi mara baada ya Damas kusema kwamba aletewe kule kule chakula, dada wa kazi alimjibu, chakula nakuletea ka Damas, lakini mama anahitaji kuongea na wewe. Sawa, nichotee kwenye poti huo wali, niwekee hapa, ngoja nikamsikilize. Damas aliongea na kunyanyuka, huku yule dada wa kazi akitikisa kichwa chake kumtoa hofu kuhusu maagizo yake. Damas alijongea kuelekea sebuleni, na alipofunua pazia kubwa la kifahari aliwashuhudia mama yake na Felista wakiwa pembeni kwenye dining room wakimgoja yeye. Alisogea na kuketi kitini.
Shikamoo mama. Marhaba. Umeona yafaa kuanza kulala nje sasa, si ndio? Nilikwenda kwa rafiki yangu mama. Kwani kuna ubaya gani? Ulitakiwa kutoa taarifa kwanza, kwa maana ulituacha na hofu hapa. Mdogo wako kila muda anakosa raha na amani. Maneno ya upole aliyoyatoa mama huyo yalimfikirisha Damas, akajua sio bure, lazima kuna kitu anataka kumpooza, sio bure. Sawa mama, wakati mwingine nitatoa taarifa, lakini samahani kwa aliyotokea jana. Damas akasimama akitaka kurudi nyumbani kwake, kwa maana hakutamani, akitaka kurudi chumbani kwake, kwa maana hakutamani kubaki mbele ya mama yake ambaye aliona anamchefua tu. Karibu tule sasa. Nashukuru mama, nimeshiba. Hebu njoo ule ka Damas. Kuna kuku hapa. Felisa aliongea kwani anajua ni chakula pendwa cha Damas. Feli, ondoa hofu juu yangu mdogo wangu. Tumbo halina nafasi. Hata wewe nikikupatia ruksa uingie unashiba na bado akiba inabaki. Damas aligeuka nyuma tena bila kusubiri neno lingine, bali akapitiliza moja kwa moja chumbani kwake. Alipofika tu alikuta ndio dada wa kazi anatoa poti lenye pilau kuku. Mate ya hamu yakamjaa mdomoni, akaanza kufakamia chakula hicho pendwa, mithili ya mtu aliyekaa na njaa takriban wiki 3 bila kuonja kitu chochote. Baada ya kushiba, aliweka vyombo kando na kushushia maji ya kunywa, alafu akavuta simu yake iliyokuwepo chaji. Aliitazama na kukosa ujumbe toka kwa yeyote. Akatafuta jina la Esther na kumrukia hewani. Alistaajabu kukuta simu inaita. Akajiweka vizuri, yaani kuliandaa koo lake vizuri kwa ajili ya kutoa sauti bembelezi ya kumchombeza mtoto mzuri. Simu iliita na kukata bila kupokelewa. Hakuchoka, akapiga tena na tena, lakini aliambulia patupu. Esther hakupokea simu kabisa. Damas akabaki na maswali mengi kichwani mwake kuwa Esther atakuwa amelala au ndio anaitazama tu simu inavyoita na kuitumbulia macho tu, au ndio anacheza na kukata mauno kabisa anaposikiliza muziki wa kuitia. Alipotazama saa yake ukutani, mishale ilionyesha pata saa 4 kasorobo. Sasa iweje asusiwe mapema hivyo? Yaani simu iite tu bila kupokelewa? Tafadhali pokea simu mpenzi. Aliandika ujumbe uliosomeka hivyo na kumtumia Esther. Ujumbe ulipokelewa na baada ya dakika moja tu akampigia tena, lakini simu haikupokelewa. Akajisemea labda amelala, wacha nitafanya namna nyingine hata kesho kumtafuta. Furaha ikaanza kurudi na uso wake ukasawajika baada ya Esther kupatikana. Zilikuwa ni dalili nzuri za Esther wake kulegeza kamba. Akajisemea kuwa itakuwa ametuliza hasira zake na kesho yake huenda wakaweza kuongea pamoja. Alijichekesha peke yake akitamani pakuche haraka aweze kuzungumza na kipenzi chake, kipenzi cha roho yake. Alijifunika akibaki amelala na tabasamu mwanana. Alikurupuka kukiwa kumekucha tayari. Aliingia kuoga mara moja tu na kupigilia nguo safi, kisha akabeba simu yake na kuondoka zake. Alinyoosha mpaka dukani kwa mama yake kwenda kusaidiana na vijana wengine wa kazi ambao huwa wanafanya kazi ili wafungue ofisi pamoja na kutoa baadhi ya vitu nje. Kweli aliwakuta ndo wanaingia, wakasabahiana pale na muda sio mfupi walitulia kungoja wateja. Wakati huu alipomtafuta Esther simuni hakupatikana kabisa. Akabaki kujiuliza ni nini hiki? Masaa yalisogea na ilipotimia saa 5 asubuhi, Damas alishindwa kuvumilia kuteseka kifikra. Akilini mwake alizunguka Esther tu na si kitu kingine. Alinyanyuka kivivu na kunyakua simu yake, akaianza safari yake kumfuata mpenzi wake kwao. Hatua fupi fupi zikamtembeza katikati ya mitaa Morogoro mpaka alipofika jirani na nyumbani kwa akina Esther. Alijisemea tu moyoni mwake kwamba liwalo na liwe, mbivu na mbichi huko huko. Akiwa mbali kidogo alimwona mama Esther akiwa uwanjani akiwa na lundo la nguo huku akiendelea kufua taratibu. Alisita kwanza kama aende au la, lakini nafsi ya mwisho ikamwambia nenda. Maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Alijongea kwa hatua za taratibu kama anayenyata mpaka akamfikia mama yule. Shikamoo mama. Marahaba, karibu mwanangu Damas. Mama Esther alimchangamkia kwa bashasha nyingi. Nashukuru mama, wazima hapa? Damas aliongea huku akianza kuonyesha wasiwasi wake juu ya uwepo wake nyumbani hapo. Jane, hebu mletee kiti mgeni. Mama Esther akaita kwa sauti kubwa na Janet alitoka nje na kiti mkononi. Siku hiyo alikuwepo nyumbani tu kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Janet alifika na kumkaribisha kiti akiambatanisha na salamu yake kwenda kwa Damas. Damas aliitikia na kutabasamu kisha akaketi kitini. Janeti hakungoja kingine bali akawapisha na kujitosa ndani akiwaacha wazungumze ya kwao. Sio wazima baba, sijui huko utokako. Tunamshukuru Mungu wazima. Samahani mama, sijui nimemkuta Esther? Esther hayupo. Si ungempigia simu yake? Nilijaribu sana kumpigia tangu jana, lakini hakupatikana. Jioni alipokuja kupatikana hakuipokea simu yangu hata mara moja. Kwani mmegombana? Mama akauliza kama asiyejua kitu. Mbaya zaidi aliweka mkono wake mmoja shavuni huku akikodoa macho ya mshangao mithili ya mtu aliyeona ng'ombe akipeperuka angani. Hapana, kuna kitu hakikuwa sawa. Ndio maana nilimtafuta ili tumalize tofauti kati yetu. Ni jambo jema, lakini ndio nini kunitukania binti yangu? Aliwakosea nini? Mama alibadilika ghafla tu, kitu kilichomshtua Damas aliyebadilika sura yake na tabasamu lake pana likayeyuka kama upepo wa vimbunga vya Sumbawanga. Mama, naomba mnisamehe mimi. Na mama aliye acha kujitetea hapa. Binti yangu wakati anatukanwa na kudharauliwa ulishindwa kusimama upande wake. Sisi ni mafukara ndio wa kutupwa, lakini tunafurahia maisha yetu. Hatupendi ugomvi na ninyi matajiri kwa sababu tunajua tabia zenu, mmejaa chuki na dharau. Binti yangu si wa kurudi huku analia hapa. Esther ni wakuja huku anashindwa kula kwa sababu mmemtukana. Ananuka umaskini. Sasa ni vyema ukamtafuta tajiri mwenzako ili wewe na mama yako mfurahi. Niachieni binti yangu. Hakosi kula, hakosi kuvaa, wala hakosi pa kulala. Anafurahia sana maisha yetu. Tunashindia supu ya matembele na dagaa, lakini maisha yetu ana furaha sana. Nisikilize vizuri Damas, sitaki kukuona jirani na binti yangu na sitaki kukuona unamsumbua au unamnyima raha kabisa. Nina kazi nyingi sana za kufanya, si kumbembeleza yeye, na chanzo iwe ni ninyi na hela zenu. Acha kunusanusa alipo kama mbwa na fupa la mzoga. Usimsogelee kabisa tena. Naomba uondoke nyumbani kwangu, usije kukanyaga hapa tena, nisije nikakuona kabisa. Maneno ya kutoboa moyo, maneno ya kuumiza hisia, maneno ya kuashiria maumivu aliyoyatoa mama huyo, huku akiwa amekunja sura yake kwa hasira. Hakutaka kumwona tena Damas akijibaraguza mbele ya nyumba yake ili asamehewe. Kumbukumbu ya huzuni aliyokuwa nayo Esther usiku uliopita baada ya kutoka kufukuzwa nyumbani kwa akina Damas ilimfanya mama huyo kutoingiwa na hata chembe ya huruma. Alimfurusha Damas kama asiyemfahamu. Damas akaona isiwe tabu, yeye ndiye alifika kwenye mji wa watu. Ilimbidi awe mpole na kufyata domo lake. Akasikitika tu na kuchanganya miguu yake, kisha akaondoka baada ya mama huyo kuzirudia nguo zake kwenye mabeseni ili afue. Maumivu ya kukita kwa ncha kali ya moyo wake yalipenya sawia mpaka ndani ya moyo wake na kuacha majeraha yanayovuja damu. Hakuona matumaini ya majeraha hayo kupona milele. Alihisi labda hata kuweka makovu yasingeweza, bali yangesalia majeraha inayozidi kumtesa kila uchao, tena yangedumu milele. Kabla hajafika mbali, aligeuka na kuitazama tena ile nyumba ya akina Esther, sehemu ambayo amekanywa vikali na mama Esther kwamba asiwahi kusogeza miguu yake uwanjani wala hata kunusisha pua yake. Alitikisa kichwa chake kwa masikitiko makubwa, kwa maana roho ilimuuma mno. Ulimi wa mama yake ndio uliomponza na kusababisha mambo yote hayo makubwa kutokea. Ulimi mkali uliokosa adabu na hekima ulimkosesha kama si kunyang'anya tonge nono mdomoni. Damas aliishiwa nguvu, akatembea na alipofika sehemu akaita bodaboda iliyompeleka mpaka nyumbani akapate kushusha pumzi huko. Bado maneno yale yalibaki kama mkuki, maneno ya mama Esther yaliyoendelea kuchoma choma moyo wake kwa ghadhabu. Alifika na kumkuta Felista ni yeye na simu yake tu, yaani full kushinda mitandaoni, mitandao ya kijamii ambayo walikuwa wanaipenda sana watoto wa kike. Damas alipitiliza chumbani kwake na kujilaza kitandani. Utamu wa ngoma ingia uicheze wewe. Maumivu ya mapenzi aliyaonja sasa. Haikuwa simulizi ya kijiweni ambayo mtu anasimulia alafu wengine wanacheka. Alifikiwa na maumivu haya katika nyakati hizi. Alikuwa ni mithili ya mwenye majonzi ya kufiwa na mtu wa karibu kabisa. Msikilizaji, tukielekea nyumbani kwa akina Esther, kumbe wakati Damas anaongea na mama Esther pale nje, Janet alikuwa anasikiliza kila kitu akiwa amejibanza mlangoni. Na baada ya tukio lile, yaani kunyakua kila umbea ambao aliosikia kutoka katika maneno ya mama yake, alikwenda mbio mbio mpaka chumbani ambako Esther alikuwa amepumzika zake. Kumbuka kwamba mama yake Esther alimwambia Damas nje kwamba Esther hayupo. Kumbe Esther alikuwa chumbani amepumzika. Esther alikuwa amepumzika zake na Janet aliingia chumbani akamwambia, "Dada, unapitwa na umbea huku, njoo." Janet aliongea hivyo huku akimvuta mkono Esther ili wasogee mlangoni. "We, wapi tunaenda huko? Kwanza kuna nini? Habari njema hizi, tulia bwana na wewe. Acha kuwa kidomodomo sasa." Kumbe wawili hao kwa pamoja walisimama mlangoni ili wapate kusikiliza kwa umakini kinachoendelea. Esther alitamani hata kutoka nje akasawazishe yote, lakini Janet alimkataza na kumzuia kabisa. Roho ilimuuma kuona Damas wake anatupiwa vigingi vikubwa vikubwa, vigingi ambavyo ni vya masharti ya ajabu kwamba asikanyage tena pale nyumbani kwao. Akaanza kujihisi yeye ndiyo mkosaji kwa kijana huyo. Hakupenda wafikie huko, kwani tayari moyo wake ndio ulikuwa ushampenda Damas. Mioyo yao miwili ipendanayo ilianza kusinyazwa na juhudi kutoka pande mbili, kwa kila mmoja toka kwa mama yake. Esther aliondoka na kujitosa chumbani kwao baada ya kusikia Damas anafukuzwa na kupewa onyo kali la kutosogeza unyayo au pua yake katika uwanja wao. Esther alibaki kuugulia maumivu chumbani kwao, na muda si punde tu Janet akaitwa nje. Aliguna kwanza, alafu akatoka haraka. "Rudisha kiti changu ndani," mama yake alimwambia hivyo na kuzigeukia nguo zake alizozivalia njuga kwelikweli kuhakikisha kwamba zinafuliwa zote. Janet bila kuuliza kitu alirejesha kiti hicho ndani na kumfuata dada yake chumbani. Moyo wa Esther ulikuwa ukivuja damu baada ya kulipuliwa na maneno ya mama Damas pamoja na ya mama yake. Hapo alikuwa haelewi kwamba yuko katika njia gani. Esther alikuwa dilema. Ni kweli kabisa alikuwa anampenda Damas na alikuwa akitambua kwamba Damas alikuwa hana kosa lolote juu ya yale ambayo yametokea. Lakini maneno ya mama yake Damas, maneno ya dhihaka na dharau, yalimkosesha amani na kumkatisha tamaa ya kuendelea na mapenzi Esther. Lakini pia mara baada ya kumsikia mama yake mzazi akimfukia Damas kipindi ambacho alikuwa amefika, nayo ilikuwa ikimsumbua na kuzunguka ubongo wake. Msikilizaji, Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu inayoitwa Mrembo Esther. Kumbuka hii ni Emotion Walls, simulizi za sauti. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila inapoitwa leo. Mimi ni msimulizi wako EmmanuelChilimo. Instagram napatikana kama imadboss_tz au wasiliana nami kupitia simu namba anza na alama ya kujumlisha 255 657 20 31 46. Karibu na tukutane sehemu ya tatu. Tutakuja kufahamu mengi sana kwamba kitu gani ambacho kimejiri mara baada ya Esther kuendelea kuwa dilema na kumuona kipenzi cha moyo wake Damas akifukuzwa katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa heri kwa sasa.